Katika nasiha za Ramadhani, ukijaliwa na Allah mtukufu, Ramadhani ikukute ukiwa hai, ukiwa mzima, ukiwa nasiha, ifanya Ramadhani hii kuwa ni Ramadhani bora kuliko Ramadhani iliyopita. Kama utakuwa ulisoma juzuu moja ama mbili katika Ramadhani iliyopita, jitahidi usome 10 mpaka 20. Kama ulisoma 10 mpaka 20, basi jitahidi usome 30. Kama ulifanya ukasoma 30, basi safari hii fanya juhudi ufanye kuhitimisha hata mara mbili au mara tatu. Maana 10 la kwanza uhitimishe mara moja, la pili mara pili, la tatu mara tatu. Yani Ramadhani hii uifanye bora kuliko nyingine. Kwa sababu ndugu zangu, ukifikiwa na Ramadhani ukiwa hai, hii ni fursa ya kipekee. Tunajua kuna watu ambao tulifunga nao katika Ramadhani zilizopita na leo hawapo. Hatujui na sisi, pengine Ramadhani hii ndio inaweza kuwa ni Ramadhani ya mwisho katika maisha yetu. Pengine inayokuja tutakuwa hatupo, au tunaweza kuwa tupo lakini tunaweza kuwa ni wagonjwa na hatuwezi kufanya ibada. Kwa hiyo Ramadhani hii tuifanye kuwa ni bora kwa kufanya amali kwa wingi zaidi ya Ramadhani zilizopita insha Allah.